Wa min dhulmi zawjati li zawjiha, na miongoni mwa dhulma ambayo mwanamke humfanyia yule mume wake, khuruju lmar'ati min baiti zawjiha, ni pale mwanamke anapoamua kutoka kwenye nyumba ya mume wake, liannahu tazawaja thania, kwa sababu ya yule mwanamume ameoa mke wa pili. Na hili ni tatizo kubwa katika jamii yetu sisi Waislamu. Utakuta mwanamume amekwenda kuoa mke wa pili. Baada ya kuoa mke wa pili akakaa naye kule pengine ni siku 7. Kama ni binti ambaye hajawahi kuolewa, sheria mwanamume anatakiwa akae siku 7 kwa yule aliyemuoa. Baada ya kumaliza siku 7 ndiyo aanze kupanga siku. Yawezekana akapanga kule 3 huku 3, au akapanga kule 2 huku 2. Hiyo inawezekana kisheria. Sasa baada ya kuwa amemaliza zile siku zake 7, anapanga sasa. Pia sheria ya mruhusu akaanza na kule kwa mke mdogo, tatizo hakuna. Sheria inamruhusu yule mwanamume, lakini maal asafi shadid, baada ya yule mwanamume kuoa tu kule, yule mke wake akasikia jamaa ameoa, basi yule jamaa atakaa kule, kama ni mke mdogo siku 7, kama ni mke mkuu siku 3. Baada ya hapo ndo apange siku. Wallahi, akija nyumbani kwake anakuta bonge moja la kufuli mlangoni. Anza kuuliza majirani kama ataka kununua nyumba, shehe, vipi huyu mke wangu ameelekea wapi? Ah, mke wako alipata habari ya kwamba umeoa. Baada ya kuzipata hizo habari, na yeye aliamua kwenda kwao, ndio hilo kufuli ambalo waliona hapo mlangoni. Shekhe, haya ni makosa jamani. Wanawake nadhani wananisikia vizuri. Fa innahu la yajuzu lilmar'ati almuslima, hakika haifai kwa mwanamke wa Kiislamu antatruka baitaha, kuiacha nyumba yake, watahjura zaujaha, akaamua kumkimbia mume wake, limujarradi annahu tazawaja ukhra, kwa sababu tu yule mwanamume ameoa mke wangapi? Mke wa pili. Fallahu jalla wa ala, Mwenyezi Mungu aliyetukuka, kad abaha lirrajuli, hakika amehalalisha kwa huyu mwanamume azawaja biakthari min wahidatin, aoe zaidi ya mke mmoja, maadama qadiran ala tahqiqi aladli bainahunna, maadamu ana uwezo wa kuweza kufanya uadilifu baina ya hao wanawake aliowaoa, walqiyami bihuquqihinna shar'iyya, na ikawa ana uwezo wa kutekeleza haki ambazo ni za kisheria kwa hao wanawake, min ghairi tafritin, pasi na kumdhulumu mwanamke yoyote kati yao. Sheria imemruhusu shekhe. Kwani ni maneno yangu hapa, nisije nikavimbiwa watu wakakasirika hapa, jamaa anazungumza nini? Si ni maneno ya Allah jalla fi ula. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan, ikiwa mnahofia hamwezi kufanya usawa na uadilifu baina ya hao wake wengi, basi anawatosheni mke mmoja peke yake, ikiwa huwezi kufanya uadilifu. Lakini kama alhamdulillah Mwenyezi Mungu amekujalia shekhe, fedha ipo, sio ile kubwa sana, lakini uwezo upo wa kumiliki wanawake wawili watatu, jaiz, sheria inakuruhusu, wala hakuna tatizo katika hilo. Kaangalie Suratu Nisa aya nambari 3. Wama fa'alatuhu hadhihi almar'a, na lile ambalo analolifanya huyu mwanamke, min tarki baitiha, kuiacha nyumba yake, wa hijrani zaujiha, akaamua kumkimbia na mume wake, kisa tu eti kaongeza mke wa pili. Maasiyatun, hayo ni maasi mwanamke anayafanya. Yajibu alaiha an tatuba ila Allah, inamlazimu mwanamke huyo atubie kwa Allah, wa an tauda ila zaujiha, Na aregee haraka kwa mume wake, litakuna maa abnaiha, ili ende akawe na wale watoto wake.